Bana, inasemekana kwamba baada tu ya Paula kujifungua ilikuwa ni miezi 5 iliyopita, na sasa hivi anaenda kufunga mwezi wa 6 tangu Paula aweze kujifungua mtoto wake anaitwa Amara, na watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona picha na video mbalimbali kama ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa ni kawaida sana ukiingia kwenye Instagram, kwenye Snapchat unakutana na picha mbalimbali za Paula na vitu kama hivyo. Sasa baada tu ya kujifungua Paula, inasemekana kwamba alinenepa vibaya mno, hivyo alikuwa anajionea aibu hata mwenyewe, na ilikuwa ni ngumu sana Paula kujiposti na vitu kama hivyo. Watu wengi walisema kwamba hiyo yote ni aibu kwa sababu alikuwa na umbo la kimama zaidi, na ndio maana Paula alikuwa hajajiposti zaidi ya miezi 3 4, na hata akijiposti basi moja kwa moja anajionyesha sura yake tu hapo na vitu kama hivyo, lakini mwili mzima ilikuwa ni mwiko kabisa kwa Paula kujiposti. Lakini leo hii na taarifa njema, Paula rasmi kabisa amerudi mtandaoni na amerudi kwa kasi zaidi, na kuanzia juzi tumeona kuna video mbalimbali ambazo Paula ameanza kujiposti kuanzia juu hadi chini, na watu wengi wanasema sasa hivi Paula amekuwa na umbo zuri, ni umbo ambalo aliboi, ni umbo zuri kabisa, ni umbo la kishangazi na la kimaza hivi, anapendeza kwelikweli. Sasa Paula ameamua kuanza kuingia gym, na hii hapa ni video inamuonesha Paula pamoja na Kajala rasmi kabisa siku ya leo wameanza gym, na utaona namna ambavyo Paula sasa hivi ameanza kujiachia kidogo, na watu wengi pale chini kwenye comment, watu wengi wanasema sasa hivi Paula amekuwa na umbo la kimama, lakini ajitahidi sana, bado ni kama na tumbo la uzazi, hivyo ajitahidi sana kufanya mazoezi, ndani ya muda mchache tu ataweza kukaa vizuri, lakini asione aibu. Unajua aibu imefanya Paula asionekane kwenye mitandao mbalimbali huko Snapchat na Instagram kwa muda mrefu zaidi. Hivyo this time Watanzania wanasema Paula itabidi atoe aibu, na sisi Watanzania tushazoea kumuona kila siku huko Instagram, Snapchat, tumezoea kuona vituko vyake mbalimbali. Hivyo watu wengi wanamsihi sana kwamba this time akazane tu na gym na baadaye atakaa vizuri kabisa. Bana, hebu niambie unampa asilimia ngapi Paula kwa muonekano huu hapa ambao ameonekana nao sasa hivi? Watu wengi wanasema sasa hivi Paula amekuwa na muonekano mzuri kabisa wa kimama na vitu kama hivyo, na anapendeza zaidi akiwa na huu hapa muonekano, rangi imekaa vizuri na mambo kama hayo. Bana, tukutane hapo chini, niambie unamwonaje sasa hivi Paula amependeza au unahisi na unashauri kwamba Paula ni vema apungue kidogo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.